Mheshimiwa, nikiwa niko naye pale kwa sababu mtu ni jirani yangu, alitamka maneno yafuatayo. Akaambia, ustazi, unapokuwa ukienda hospitali una taratibu sana za kufuatilia fuatilia mambo unapopeleka mgonjwa. Nikamwambia ni haki yangu ya msingi kufuatilia mambo ya mgonjwa wangu ili nijue. Akaniambia sasa sikiliza, kawatishie wale wapumbavu wenzako. Mimi mara moja utakapopata na changamoto ya kiafya nitakuchoma sindano ya sumu. Tukiwa tunachepusha mkuu maji. Nikamwambia mimi sikusoma, sikwenda shule yoyote. Daktari hana mamlaka ya kunitamkia maneno hayo. Akaniambia ndio maana mke wako alijikojolea na akajinyea hospitali kumdhalilisha mke wangu. Nilikuwa na majirani wakataka kutoa maamuzi magumu mkuu. Nikamwambia huyu ni daktari, kwa nini atamke hivyo? Nikasema hapana, mimi kwa sababu Mwenyezi Mungu na ni kiongozi wa dini, niliomba dua Mwenyezi Mungu afanye tafifu. Walitaka kutoa maamuzi magumu wananchi kwa sababu yule daktari tunaishi naye mtaani. Nikamwambia hapana, mimi ni imamu, acheni ili peleka kwa viongozi wanayemiliki huyu daktari. Nilienda kwa inchaji wa kituo anaitwa Toma, namfahamu kwa jina moja. Aliniambia hili swala ni gumu, naomba nilipeleke kwa DMO. Akaniambia sasa, nikamuuliza wewe ni daktari, kwa nini useme mke wangu alijinyea na kiapo ulichokula cha kiudaktari huruhusi kutoa siri ya mgonjwa? Nikaenda kwa DMO Iremera. DMO akasema hili swala ni gumu, akawa ananipiga danadana mkuu, nikienda njoo kesho, nikienda njoo kesho, nikienda njoo kesho. Nikasema hapana, mguu wangu upo. Nikaenda mpaka kwa RMO, mganga mkuu wa mkoa, ni mwanamke simfahamu jina. Nikaenda akaita madaktari wote, tukakaa, akaita yule daktari mganga mkuu, waziri mkuu alisema daktari ana mamlaka ya kumtukana mtu yote na kutoa siri akiwa kwenye nje ya kituo, ambacho ni kitu mimi sikukubaliana nacho. Nikamwambia naomba maandishi yanayokuelekeza, kwa sababu wewe ni mganga mkuu unayemiliki wilaya zaidi ya 9 na ulienda kusomea udaktari na huyu amekula kiapo cha kiafya, kwa nini amzalishe mke wangu? Akanambia nimpeleke mahakamani huyo daktari. Nikasema hapana, dini yangu imekataa kumpeleka mahakamani. Nikatoka hapo nikasema hapana, nikaenda kwa nchaji Seketule pale gorofa ya 3, nikamueleza maneno haya, akasema hapana. Nikaandika barua kwa mkuu wa mkoa, kwa katibu tawala, kwa nakala ya kuomba ni kwa nini daktari ananitamkia maneno haya na kumdhalilisha mke wangu, na mke wangu jamii anajisikia vibaya. Nikaenda kwa mkuu wa mkoa, nikamkuta katibu wake, simfahamu, ni bonge hivi, mkuu wa mkoa na mzuri namfahamu huyo hapo, na ni Muislamu mwenzangu. Naambiwa njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho. Mimi sikati tamaa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikaenda, shida yangu nataka anijibu mkuu wa mkoa kuwa daktari ana mamlaka ya kutoa siri ya mgonjwa alichofanyiwa pale Odini. Nikaambiwa swala ile mkuu wa mkoa ameshaupatia na kila sehemu mkuu, kwa sababu nimekuona ulikuwa Nyasaka unatoa maelekezo, nilikuwa kwenye TV, mke wangu akanambia waziri mkuu hapo amekuja. Yule bwana alikia Magufuli ndiye aliyekufa na sheria hiyo, sheria haipo. Nikamwambia usiniuzi, mimi rais wangu namwamini na nimempigia kula kwa tabu na yupo, na nikamwombea dua na kwa yaliyopo, Rabbana wamfuana wakifilana, wapisho wanaofanya mambo ya ajabu, atanitendea haki. Ikaandikwa barua hapa kutoka kwa katibu mkuu wa mkoa Mwanza, nakala kwa RPC, kwa katibu wa mkoa. Nikaenda nikamwambia huyu mtu nipeleke, nimuona mtafunga uzuri na mfahamu. Akaniambia una shida gani, kwa nini usimfungulie kesi? Yule daktari, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila akitoka ni jirani naye ni matusi ya nguoni, na anasema yeye ndio Samia, yeye ndio waziri mkuu. Mimi nikatulia tu, nikawa naomba Mwenyezi Mungu, Rabbana, naomba tu tutapata waziri mkuu mwenye kutetea wanyonge. Siku anakuchagua Samia, barua yako nilikuwa nafuatilia kwenye vyombo vya habari, ulidua pale bungeni. Mheshimiwa, nikataka kujua kama yeye Magufuli aliondoka na sheria, na nikamfufua Chato mkuu, ninalia machozi haya, natamani kuanguka mbele yako. Huyu daktari na uzuri yule mganga mkuu wa Raimuoni mwanamke, barua ninazo, umetoa maelekezo, kiongozi anapokuwa kwenye mamlaka asipate tabu. Nina barua nitaomba niwasilishe, na huyu daktari aniambie mimi alisema ataniua kwa kunichoma sindano ya sumu. Kila nikienda huko napigwa danadana.
Jumanne, mkuu wa mkoa amekuwa na utaratibu mzuri sana wa kusikiliza wananchi na wakuu wa wilaya, na hili nikupongeze sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Haya ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais anataka, kila watu watenge siku za kusikiliza wananchi na siku zingine wakawasikilize kule kule kwenye maeneo yao. Siku moja moja hiyo wasikilize kero za mtu mmoja mmoja.
Hizi siku zingine wawasikilize wale wengine. Itisha mganga wa mkoa na huyu mganga mwingine na ndugu yetu, tupate ukweli wa jambo hili. Pateni ukweli wa jambo hili. Na tena asiwepo mtu wa kumtisha mwananchi. Sheria za nchi zipo. Wala asitishwe, sheria za nchi zipo. Na haya mambo rais wetu hayapendi na hayataki na ameyakataza. Na mimi nipate hiyo taarifa ili tuweze kuchukua hatua inayostahili kwenye jambo hili.